Yako Maria Tabu kutoka Director Mtamani, bado niko katika shule ya sekondari ya Dunda. Na pembeni yangu hapa niko na mkuu wa shule. Wacha nimpe wasaa ajitambulishe kisha tuendelee na mahojiano machache tu kuhusu shule hii. Karibu.
Asante. Jina langu ninaitwa Adeodata Hilary Nkwera, ni mkuu wa shule hii ya sekondari ya Dunda.
Tumezungumza na mheshimiwa diwani wa kata hii ya Dunda. Ametueleza kuhusu miradi mbalimbali katika kata yake ikiwemo hii inayoendelea katika shule ya Dunda. Hapa kuna kipi kinachoendelea kwa upande wa shule hii ya Dunda?
Kwa miradi, tuna mradi wa hostel ambao ni mradi ambao ulianzishwa na wazazi wenyewe kutokana na changamoto ya watoto wanaoishi hii shule kwa ni ya day na ni ya mchanganyiko wasichana na wavulana. Sasa watoto wanatoka nyumbani na mazingira ya mji wa Bagamoyo ni mji wa kitalii, una mambo mengi, ni changamoto kwa watoto. Kwa hiyo wazazi waliona ili kuepukana na hizo changamoto, basi waanze mradi wa hostel taratibu, kisha watoto wahamie bweni.
Tulipata pia kusikia kuna kisima hapa, lakini pia kuna watoto wetu wapo kambi. Tungepata kusikia kutoka kwako haya mambo yapo na malengo na misingi yake iko vipi?
Asante. Tuna kisima ambacho tuliletewa na ofisi ya makamu wa rais kile pale nyuma, na tayari kinafanya kazi. Lakini ni kweli tuna kambi ya watoto wa kidato cha 4. Tuna watoto waliopo kambini 85, wavulana 39, wasichana 46.
Kwa hiyo hili la kambi lengo lake kubwa ni lipi hasa, na kama kuna changamoto zozote basi uweze kuzitolea.
Asante. Kwanza kabla sijasema kambi ni ya nini, ni ushukuru uongozi wa kata ukiongozwa na mheshimiwa diwani. Miaka ya nyuma tulikuwa tunawaweka watoto pekee wale wenye uwezo ambao wazazi wao wanaweza kuwaweka na kuwalipia chakula. Lakini kwa sasa mheshimiwa diwani ametusaidia. Ametafuta program maalum ambayo inawahusisha wadau mbalimbali kuchangia gharama za hostel. Kwa hiyo mwenye chochote analeta, mwenye unga, mwenye mchele, mwenye fedha, chochote ambacho unaona kinakidhi mahitaji ya watoto. Kwa maana hiyo wazazi wanalipa kama nusu ya gharama. Kwa hiyo tulianza kambi kabla ya mheshimiwa diwani kwa kushirikiana na wazazi, lakini mheshimiwa diwani alivyoleta huo utaratibu wake, tukawaita tena wazazi, tukakubaliana wote na wazazi. Kwa hiyo gharama imepungua kidogo kutokana na hizo jitihada za kutafuta wadau. Lakini kambi kwa nini ipo shuleni? Kama nilivyosema mwanzo, shule hii ni ya kutwa. Watoto wanatoka mazingira tofauti. Mbali ya changamoto za mji, lakini pia asilimia kubwa ya watoto unakuta ni single parent, wana mzazi mmoja. Mtoto anaishi na mama peke yake au na bibi peke yake, kitu kama hicho. Na mazingira ya nyumbani watoto walio wengi ni magumu. Kwa hiyo tuliona tukiwaweka pamoja shuleni chini ya uangalizi, tukahakikisha wanapata chakula ambacho ndio kitu kikubwa kinachosaidia mtoto kusoma vizuri na kuelewa, tunaona watapata matokeo mazuri. Kwa hiyo kambi ni kwa ajili ya kuwasaidia watoto wa kidato cha 4 kupata matokeo mazuri. Hii ni kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais kupitia ofisi wizara yake ya TAMISEMI, kwa sababu mkakati wa wizara ni kufuta zero. Sasa sisi tumejipanga kufuta zero kwa mtindo wa huu wa hostel.
Tukupongeze wewe pamoja na timu yako katika shule, lakini pia mheshimiwa diwani na timu yake. Lakini tungependa kujua kila jambo, kila maendeleo, kila fursa hazikosi changamoto. Vipi hapa kwa upande wa shule sasa? Kuna changamoto yoyote? Kuna jambo ungeweza kunong'ona ama kuteta?
Changamoto kwa kweli ni nyingi, ni nyingi. Nikianzia sitaweza kuzimaliza zote, mnafahamu changamoto huwa haziishi. Lakini cha kwanza kabisa ni umeme. Tuna majengo machache tu yenye umeme, ambapo kupitia pesa tunayopata kutoka serikalini, ruzuku, tunaweka taratibu. Hatuwezi kuweka majengo yote kwa pamoja kwa sababu pesa inakuja sawa, lakini kile kiasi kinachokuja kwa ajili ya matengenezo Hakiwezi kukidhi umeme na matengenezo mengine madogo madogo. Kwa hiyo tunaweka taratibu kwa kadiri nafasi ya fedha inavyoruhusu. Lakini pia kambi ya watoto hapa hatuna mabweni kama nilivyokuambia mwanzo. Kwa hiyo watoto wanalala madarasani, hawana vitanda, wanalala chini, tunaweka magodoro chini. Tunachofanya sisi ni kuhakikisha pasafi, watoto wako safi, mazingira wanayolala ni masafi, hata kama ni chini lakini ni masafi. Lakini pia wanapata chakula kilicho bora na safi kwa ajili ya afya zao. Kwa hawana mabweni, wanalala madarasani. Lakini hapa niliposimama pia ni moja ya majengo ya maabara. Tunaishukuru serikali kwa mkakati wake wa kuhakikisha kila shule inapata maabara na vifaa vya maabara. Sisi ni katika shule ambazo tuliletewa na serikali vifaa vya maabara, tunashukuru sana, vinatosha, ni vingi, ni vizuri, tunavitumia. Lakini jengo ambalo limekamilika la maabara ni hili ambalo ni maabara ya kemia. Maabara ya biology na fizikia bado. Kwa hiyo tunatumia maabara moja, chumba kimoja kwa masomo yote matatu. Hilo. Lakini changamoto nyingine ni za kawaida za miundombinu na nini ambazo huwa haziishi, ni za kawaida. Sasa hizo serikali kwa upande wake inajitahidi, lakini na sisi pia kwa upande wetu tunajitahidi. Kwa kushirikiana nafikiri tunaweza tukamaliza hizo changamoto.
Mambo ni mengi, muda mchache, lakini mwalimu ametuachia jambo kubwa, mkuu wa shule ametuachia jambo kubwa kwa ushirikiano na wadau mbalimbali, wazazi, walimu, viongozi. Changamoto hizi zitakwenda kuondoka, sio kuisha, kwa sababu inapokwisha hili linazaliwa lingine kulingana na mahitaji husika. Tukushukuru mkuu wa shule kwa yote ambayo umeweza kutueleza na umeweza kushauri na umeweza kutoa maoni. Lakini vipi, una pongezi ama shukrani zozote zile? Karibu.
Asante. Ninapenda kuishukuru kwanza kabisa Mheshimiwa Rais kupitia wizara yake ya TAMISEMI na Wizara ya Elimu kwa jitihada wanazozifanya kuweza kufanikisha swala zima la utoaji wa elimu nchini, kuhakikisha miundombinu ipo, kuhakikisha vifaa vya maabara vipo, kuhakikisha watoto wanakaa kwenye viti, kuhakikisha walimu wapo wa kutosha, na kikubwa sana ni kuhakikisha kila shule ya serikali inapata fungu kila mwezi kwa ajili ya kuweza kusaidia kutatua au kuendesha shule kwa ujumla. Pia ni ushukuru uongozi wa wilaya kwa ujumla. Nianze na ofisi ya mkuu wa wilaya kwenye harakati za kuchangia wazazi kuchangia hostel, ilitusaidia kupata tofali 1000 kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya. Lakini nishukuru pia ofisi ya mkurugenzi wa elimu wa mkurugenzi wa wilaya ya Bagamoyo kwa jitihada zake za kutusaidia pia kuunga mkono swala zima la hostel shuleni. Ujenzi mnaouona, ramani, mawazo, ufundi na kila kitu tumepata kutoka serikalini, kwa maana ya kwanza ya kwamba ni halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo. Lakini pia nishukuru ofisi ya afisa elimu sekondari kwa jitihada za kuhakikisha kwamba tunafanya kila kitu kwa mujibu wa taratibu na sheria, lakini pia kutuunga mkono. Huyu afisa elimu ni yani ofisi yake inajitahidi sana kuhakikisha tunapata hostel kwa kupitia wadau mbalimbali. Lakini mwisho kabisa ni washukuru wadau mbalimbali ambao wanaisapoti shule kwa namna moja au nyingine, wasituchoke, wachangie hosteli, wawachangie watoto, na niwashukuru walimu na wanafunzi. Kwa bahati mbaya sina watumishi wasio walimu. Niwashukuru sana kwa kufanikisha na kuhakikisha kwamba tunasonga mbele. Ni kinamna ya pekee nishukuru ofisi ya kata kupitia Mheshimiwa Diwani kwa jitihada zake. Watoto wapo kambini kwa sababu ya mawazo yake, ya jitihada zake, na tunaendelea kushikana mpaka tutafika mwisho. Na imani jitihada zote kuanzia za serikali mpaka wadau wa mwisho kabisa pamoja na wanafunzi wenyewe yatabadilisha, jitihada zitabadilisha matokeo ya shule na kuungana na serikali katika jitihada ya kufuta Division 0. Asante.
Tukushukuru mkuu wa shule na wewe mtazamaji wangu. Ni mimi ndugu yako Maria Tabu kutoka Director Mtamani TV. Director Mtamani TV ni yangu, Ni yako, ni yetu sote.
Yangu Ni